Mstari wa 18.
Ndiyo.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako.
Uzao. Unaona sasa, wewe usipotii sheria, uzao unaanza kupata laana. Yaani wewe hujatii sheria.
Amen.
Lakini watoto wako unashangaa katoto kanapitia tabu.
Amina.
Kamezaliwa lakini kanapitia mateso, laana ya magonjwa.
Amen.
Laana ya uchawi.
Yes.
Laana ya kuteseka, ya kukataliwa.
Amen.
Anapitia kukataliwa.
Amina.
Unasema ya kwamba baba yake amemkataa.
Yes.
Kumbe ni laana. Kuna mahali wewe mwenyewe haukuitii sheria ya Bwana.
Ya Bwana.
Uzao wako ukalaaniwa kwa laana ya kukataliwa.
Yes. Amen.
Ya kuonewa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa lazima tatizo lolote, jiangalie kwanza wewe mama, wewe baba.
Yes. Amina.
Kwa ajili ya uzao wako.
Amen.
Tatizo lolote la mtoto wako, kwanza wewe mwenyewe jishughulikie.
Yes. Amen.
Libebe wewe kama wewe.
Amina.
Kwamba mtoto huyu kwa nini anakuwa mwizi?
Yes.
Anaanza kudokoa dokoa pale nyumbani.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwanza jishughulikie mwenyewe. Ndipo penye chanzo.
Amen.
Ukianza kushughulika utaona ile roho inamtoka.
Yes.
Anakuwa huru kweli kweli.
Amen.
Maana uzao wako na wenyewe unategemea zaidi utii wako.
Amina.
Jinsi unavyoitii sheria ya Mungu, ndivyo unavyozidi kuikomboa uzao wako.
Yes. Amina.
Unavyokomboa tumbo lako.
Amina.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Kama hujazaa, anza kutii leo. Watoto wako wasije wakapitia laana kutokana na wewe kutokutii.
Amina.
Tuendelee.
Na uzao wa nchi yako.
Uzao wa nchi manake mazao unaopanda kwenye mashamba na upata laana. Hapa Mungu anagusa kila kitu. Kwa nini? Kwani kila nikipanda wanakuja nguruwe wanakula mazao. Kila nikipanda misimu watu wanapanda misimu miwili mitatu wanavuna vizuri. Na wewe ukasikia kwamba sasa hivi watu kilimo cha vitunguu ndio kinabamba. Na wewe ukakimbilia pale, ukakimbilia tu na wewe mwenyewe hauna utii. Huo mwaka ndio mwaka ambao jua linawaka vibaya mno. Utasema ni msimu mbaya, lakini kumbe ni wewe umeenda pale na laana zako, umewaharibia na wenzako wote walikuwa wanafaidi kwa misimu mitatu. Yaani wewe umeingia tu kwenye nchi kalaaniwa.
Amen.
Ukaacha hiyo, ukasikia kuna biashara ya vitenge kupeleka Kongo. Inaenda vizuri, watu wanafanikiwa, watu wanatoboa.
Yes.
Lakini wewe ukaingia tu unasikia mipaka imefungwa, mara vita, mara nini, vitu vya ajabu ajabu vinakutarget wewe tu.
Amen.
Why? Ipo laana sehemu. Unaacha hiyo, unasema mambo ya vita, hali za kisiasa.
Amina.
Unahamia kingine nacho ni vile vile.
Amen.
Manake uzao wa nchi nao umelaaniwa.
Amina.
Kwa sababu ya kutokutii.
Yes.
Hakuna kilichoachwa.
Amen.
Hauna wa kumlaumu mchawi.
Amina.
Mchawi hawezi kupenyesha uchawi wake ikiwa wewe ni mtii 100%.
Amen.
Hawezi.
Amina.
Hatapambana mpaka aende kuomba kibali kwa Mungu.
Yeah.
Muulize Ayubu.
Amen.
Ayubu alikuwa mtii. Haleluya.
Amen.
Naomba mtu mwingine anifungulie kitabu cha Ayubu wakati wewe umeshikilia hapo hapo. Ayubu alikuwa ni mtii. Ule utii ulimpa protection ya mali zake, ulimpa protection ya watoto wake, ulimpa protection ya kila kitu chake, na mafanikio yaliambatana naye mpaka shetani akahangaika naye akamshindwa, akaachana naye kabisa, kwa sababu huyo mtu ameshindikana bwana. Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa wameshindikana mbele ya shetani.
Yes.
Kwa sababu ni watiifu, kwa sababu wanampenda Bwana, Hata uwaloge hawalogeki, hata uwapige makombora yako hayapenyi.
Hey.
Kila ukijaribu yanadunda, kwa sababu wana moyo safi mbele za Bwana, kwa sababu wana utii katika kumtumikia Bwana, katika kushika sheria za Mungu.
Amen. Amina. Hey. Bwana. Yes.
Simama na utii wako hivyo hivyo.
Amina.
Hiyo ni cover.
Yes.
Hiyo ni ngao.
Amen.
Adui hawezi kupenya.
Amina.
Wao hujui kiasi gani wanakukalia vikao, haujui.
Amen. Yes.
Lakini Mungu mwenyewe anakutetea, anakusimamia, anakufungia mipaka ya adui kupenya kwako, kwa sababu wewe ni mtiifu.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Soma.
Tasoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea.
Tuendelee nao.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Ndio
Amen.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha wazaliwa wake wana saba.
Kwa hiyo baada ya yeye kuwa mwelekevu na mtimilivu na kuepukana na uovu, ndipo maandiko yanasema kisha baada ya kuwa ni mtiifu ndipo yanakuja mambo mazuri, zinakuja baraka na neema.
Amen. Yes. Amen.
Amen.
Amina.
Kisha ikawaje?
Kisha walizaliwa kwake wana saba
Wana 7 wakazaliwa kwake,
na binti watatu.
binti watatu,
Mali yake nayo yalikuwa ni wa, nitarudia, na mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000
7,000 kondoo,
na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500.
ngamia 3,000, yaani ngozi za ng'ombe 500.
Amen.
Wewe hapo hata ng'ombe mmoja hauna, kondoo hata mmoja hauna. Watu wanakuwa nao 3,000 ng'ombe.
Amina. Yes.
Haleluya, sema amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Ng'ombe hauna. Ukiombwa tu mahali umeenda kuchumbia, wakakwambia ng'ombe wawili, kijasho kinakutoka.
Amen.
Unakuja mbio kwani wamenibana.
Hapo.
Wamenibana wale wangoni hawana maana.
Hey.
Ng'ombe wawili tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ng'ombe wawili wanakutoa jasho. Ayubu alikuwa nao jozi 500, manake 1,000.
Amina. Amen.
Kondoo wa kutosha.
Yes.
Hebu sema amen.
Amen.
Hiyo baraka aliyokuwa nayo ni baada ya kuwa mtiifu mbele za Bwana.
Amen.
Kwa hiyo kama hauna ng'ombe, hauna kondoo, hauna mbuzi, wewe jua kuna shida somewhere kwenye maisha yako.
Hey. Amina.
Kuna mahali haujamtii Bwana sawa sawa.
Amen.
Ayubu alikuwa na watoto wangapi jumla?
10.
10.
Amen.
Kama hujafikisha watoto 10, ujue kuna shida.
Amen.
Sema there is a problem.
Is it?
Katoto kamoja, viwili.
Amen.
Hapana. Lazima tuendane na watu wa kwenye Biblia, kwa sababu sisi ni Wakristo, hii ndio mwongozo wetu.
Amen. Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Hebu sema amina.
Amen.
Lazima wafike 10.
Amina.
Amina.
Akawa na mabinti watatu na vijana 7.
7.
Amen.
Au mabinti ndio 7.
Mabinti watatu.
Mabinti watatu.
Amen.
Lazima uwe na vijana ili ulipe mahali.
Amen.
Alafu na mabinti wachache wa kukurudishia ng'ombe. Alikuwa na vijana wa kiume, hata wakimwambia ng'ombe 7 anatoa.
Amen.
Wakimwambia ng'ombe 20 hana shida.
Amina.
Ng'ombe sijui shangazi, bibi, wawifi nao wanataka kondoo, anatoa bila kuhangaika hangaika.
Amina.
Leo hii unaambiwa mahali ya milioni 1 tu, milioni 1, kijana wakwe washenga wote hoi.
Amen.
Milioni 1 tu.
Amina hapo hapo.
Wanashindwa.
Amina.
Ujue ni laana, ni laana. Sema ni laana.
Ni laana.
Laana. Kwa sababu kama unaishia watoto 4, maana yake hii bado haujafikia kiwango ambacho Mungu cha baraka za Mungu.
Amen. Amen.
Kama ng'ombe ni watatu ndio hao hao, akizaa ndio mko pale unakamua, unamkamua mpaka anachanganyikiwa. Ng'ombe anaanguka, anazimia. Ndio kabiashara yako unatembeza mtaa mzima, nauza maziwa, nauza maziwa. Ng'ombe wenyewe wawili wakikata maziwa, wakikata msimu umekata, unasubiri tena miezi kadhaa ijayo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni laana. Mungu wetu anataka tuwe na baraka, tuwe na neema ya Mungu, tusikae na njaa.
Yes. Amina.
Sasa hapo ujipigie mahesabu. Ndio maana leo watu wana huzuni, natoa siri.
Amen.
Kila mtu ajifikirie mwenyewe, ng'ombe wangapi unao?
Amina.
Kondoo, una kondoo? Haleluya.
Amen.
Bwana, unaitwa nani? Steven, unaishi wapi?
Nafanya kazi Boko Chama pale.
Unaishi wapi?
Yaani naishi Mwananyamala.
Mwananyamala.
Ndio.
Wewe Mungu amekupa kazi, unafanya kazi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini hiyo kazi mshahara ukiupata haukutoshelezi.
Ndio.
Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Na wamekuwekea pepo la kwenda kwenye pombe. Ukipata unakunywaga bia gani?
Safari.
Safari.
Ndio.
Kaa. Bora umesema ukweli. Hata mimi nilikuwa nakunywa Safari.
Amen.
Baadaye nikaona inaniumiza kichwa, nikahamia kwenye Kesto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akanikomboa.
Amen.
Leo Yesu anakukomboa Steven.
Amina.
Kwa sababu system ya shetani anakuwekea mifumo ya kukufanya usiridhike na kile unachokipata.
Amina.
Usitosheke.
Amen.
Mshahara upate lakini usifike mwisho wa mwezi.
Amina.
Mshahara unakaa wiki moja. Yaani hapa wafanyakazi wote hapa ambaye mshahara wake kweli unafika wiki ya pili hayupo.
Amen. Amen.
Watu wana survive kwa neema ya Mungu.
Amina.
Ni neema tu.
Neema.
One wiki hamna kitu.
Amen.
Kwa sababu hapa mshahara unatoka leo tayari ulishatumika. Yaani ukitoka anaanza kuusambaza, kulipa madeni. Ameingizwa kwenye system.
Amen.
Mshahara ukitoka unalipa madeni yaliyopita, alafu anakopa tena anaanza kuishi. Ukitoka analipa yaliyopita. Hiyo ni system ya kichawi.
Amen.
Mwangalie jirani yako usoni, ukiona na smile ujue yamemkuta makubwa, mazito.
Amina. Amen.
Mwambie jirani hiyo ni laana ya kutokutii.
Hiyo ni laana ya kutokutii.
Kuna sehemu hatujamtii Mungu inavyostahili.
Amen.
Miongoni mwa amri zake hatujazitii.
Amen.
Sema amina mbele za Mungu wako.
Amina.
Kwa sababu sheria ya Mungu inasema hamtakopa.
Amen.
Nyinyi ndio mtakopesha mataifa.
Amen.
Kwa hiyo umeshaivunja hiyo sheria, hauna utii.
Amina.
Yaani unapoona unaenda kukopa, ujue unajiingiza kwenye kutokumtii Bwana.
Amen.
Umeona mambo hayo? Mambo ni mazito. Mwambie jirani mambo ni mazito.
Mambo ni mazito.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Safari unakunywaga ngapi? Ukikaa siku hiyo nikasema na kununulia.
Lakini sio sana, 2 3.
2 3.
Ndio.
Lakini zinakumalizia pesa kwa sababu unapokula zako 2 3 na wenzako nao si unawapiga raundi.
Ndio.
Ndio utaratibu wa shetani. Leo Yesu anakukomboa.
Amen.
Wewe 2 3 una afadhali. Sisi kwa tunamaliza kreti.
Amen.
Ukikaa kwenye meza hivi mpaka watu waje wakutoe.
Amen.
Shai kukaa masaa 48.
Amen.
Yaani umekaa kwenye kiti. Kaa Steven. Umekaa kwenye kiti. Zinapigwa round round. Watu wanatoka wanaenda kulala, wanakuacha pale.
Amen.
Wanaenda wanalala, wanapiga miswaki, wanarudi. Wale wafanyakazi wa baa wanapokezana zamu, wewe upo pale pale. Ninaposema wewe ni mimi hapa, kuhani wa Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko pale pale na macho hata yasinzii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu akisema ya kwake, huo uzoefu wa kutokulala sasa hivi ninaotumia hapa, hata uniambie tuombe alafu tuombe tena.
Amen.
Alafu tukeshe na tuendelee na ibada asubuhi, nipo na wewe.
Amen.
Nipo na wewe.
Amina.
Tupo na wewe mpaka kieleweke.
Amen.
Mpaka kifanyike.
Amen.
Mpaka ufunguliwe.
Yes.
Mpaka utembee.
Amen.
Mpaka uzae.
Amina.
Mpaka ubarikiwe.
Amina.
Kuna jambo Yesu analiachilia leo.
Yes.
Kwa watu watakaotii sauti yake.
Amen.
Utaenda kupokea.
Amina.
Kwa kibali cha kimungu ambacho haujawahi kukifikiria.
Amen. Yes.
Wanaotafuta ndoa watazipata.
Amina.
Wanaotafuta uzao wanaenda kuzaa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Sema amina mahali ulipo.
Amen.
Bado sijasikia amina za washindi.
Amen.
Bado sijasikia amina za watu ambao wanajua Mungu alipowatoa.
Yes. Amina.
Mungu alipowainua.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Sema Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema.
Ndio, kisha
Na punda wake 500.
Punda 500.
Na watu wa nyumbani wengi sana.
Wengi nyumbani kwake, yani wageni hawaishi. Nyumbani kwako wewe wageni mwaka mzima hawajatembelea kwako. Why? Kwa nini hautembelewi na watu? Kwa sababu wakija pale wanapigwa mlo mmoja.
Amina.
Wanapeana taarifa kwenye ukoo pale kwa mama fulani msiende. Pale kwa kaka msiende, mke wake ni mchoyo. Sio mchoyo jamaa, hana hela. Kaka yenu hana hela za kulisha watu.
Amina.
Ana bajeti ya kulisha yeye na mkewe na katoto kao kamoja.
Amen.
Yaani ukiingia tu pale umedisturb equilibrium, mambo yote hayaendi.
Amen.
Kichwa kinamuuma akisikia tu mmepanda kimbinyiko, mnaanza kuja, anaanza kutetemeka huko.
Amen.
Amen.
Akisikia mmepanda BM, anajua hapa kasheshe linakuja mwezi huu, sijui itakuwaje.
Amen.
Mmemvurugia maana kwa sababu yeye kaka yenu amelaaniwa.
Amen.
Hamna wageni.
Amen.
Inatakiwa nyumbani kwako wageni hawapungui kama Ayubu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo baraka za kimungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wanasema kwamba siku hizi maisha yamebadilika, watu hawatembelea, ni laana imezidi kuota mizizi. Zamani watu walikuwa wanatembeleana kwenye nyumba, lazima ndugu wawepo.
Amen. Amen.
Siku hizi hamna hiyo kitu.
Yes.
Laana imeota mizizi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanakuona mchoyo, kumbe sio mchoyo, hauna hela.
Yes.
Sasa kama hauna utawalisha nini?
Amina.
Upepo. Vyumba vyenyewe ni viwili.
Amen.
Sio viwili, kimoja umetenganisha na pazia.
Amen.
Pazia ukigeuka hivi umeangukia chumba cha watoto.
Amen.
Sasa wageni watakaa wapi?
Amina.
Choo cha nje ambacho hakina mlango kimewekwa gunia.
Amen.
Gunia lenyewe chini limeliwaliwa hivi na maji. Na choo chenyewe kimeishia hapa. Kwa hiyo ukioga inabidi wewe katika level fulani. Ukiinama chini zaidi watu wamekuona.
Amen.
Ukisimama wamekuona. Inabidi upige kiaina.
Amen.
Na uombee upepo usipige. Upepo ukipiga habari yote nje.
Amen.
Sema ni laana.
Ni laana.
Ratiba zako zote tunazijua. Wapangaji wanazijua. Sasa ndo anaenda baba fulani.
Amen.
Na akikaa huko ni dakika 20. Wanajua hadi timing zako. Sema Bwana Yesu, unisaidie leo nitoke kwenye maisha ya laana, niingie kwenye maisha ya baraka, niingie kwenye maisha ya baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, unisaidie leo kwenye maisha ya laana, niingie kwenye maisha ya baraka, niingie kwenye maisha ya baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Lazima nyumba iwe na vyumba vya watoto 10.
Amen.
10.
Amen.
Manake vitanda visipungue vya watoto 10, baba, mama na wageni.
Amen.
Kinyume na hapo ujue Pamekamatwa mahali fulani.
Amina.
Leo Yesu abadilishe maisha.
Amen.
Unajua ninapoongea hivi, ninapotamka hivi, kuna kitu kinaingizwa kwako na adui hapendi.
Amen.
Shetani hataki usikie hivi vitu kwa sababu ni vitu vya maendeleo.
Amen.
Ni vitu vya ufalme wa mbinguni kuja hapa duniani.
Amen.
Yaani maisha yale ambayo Mungu anataka tuishi.
Yes.
Anataka tukae kwa utii ili tule mema ya nchi.
Amen.
Mema ya nchi ndio hayo.
Amina.
Hamna mema mengine ya kukaa chumba kimoja.
Amina. Amen.
Sio mema. Mwambie sio mema.
Sio mema.
Mwambie jirani sio mema.
Sio mema.
Kabisa sio mema.
Sio mema.
Hebu tuendelee kidogo.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila.
Basi hapo hapo.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Amen.
Sasa turudi kwa yule wa